Hata unaweza shindwa hii ni serikali ama ni watoto wanacheza kalongolongo. Kama dawa ya TB tunaweza kimbia kukopa hapa Tanzania, dawa ya TB. Sasa mimi nataka kuuliza serikali yenye yako hapa, ni kwa nini sisi tunakopa dawa ya TB hapa Tanzania? Ni nini watu wa Tanzania wako nayo kutushinda? Tena swali lingine nataka munijibu, kwa nini Museveni alipeleka huyu president mnaita president kotini? Mbona alipelekwa kotini? Mbona hata Uhuru hakupeleka huyu jamaa kotini? Hizo maswali mbili ndio nataka serikali wanijibu. Yaani tumefikia mahali mpaka tunakimbia kukopa dawa Tanzania. Very pathetic.
Asante sana mbunge mwenzangu kutoka ule upande wa upinzani. Yale maswali umeyauliza kwa kinaganaga, ningependa kuyageuza kwa kuomba kwamba uende na mimi taratibu niweze kukueleza kwa nini serikali iko imara.
Kwa nini serikali inakopa dawa?
Na mimi
Si imara. Kwa nini serikali inakopa dawa?
na mimi nikiwa nyuma ya Mheshimiwa William Ruto, siwezi kubali uongozi wake ukandamizwe na vitendawili na maneno ya mdomo gaya.
Sawa.
Kwanza, tangu rais aingia katika mamlaka na katika ajenda yake ya affordable housing, kabla sijamjibu swali zake, lazima mgala umuue na haki umpe. Rais aliingia akasema lazima tutakuwa na nyumba za bei nafuu. Naam, juzi umeona akipeana funguo kwa mzee mmoja ambaye alikuwa anaishi kwa nyumba ambayo hajiwezi, na kwa sasa anasherehekea mandhari ya nyumba ambayo Mheshimiwa William Ruto amechangia kupitia kwa taksi ndogo ambayo tunatoa. Kwa nini tunaunga mkono hii mambo ya nyumba? Kwa sababu tumekuwa ukilipa nyumba hapa Nairobi haswa 15,000 kwa 20,000 nyumba ya one bedroom to two bedroom. Iwapo umelipa nyumba 20,000 kwa miaka 10, miezi 12 kila mwezi umelipa 20,000, hujapitisha milioni 1.5 ama umepitisha? Alafu baada ya hapo ukose kazi, urudi nyumbani, hauna hata hela. Lakini kupitia kwa Mheshimiwa William Ruto PhD daktari amehakikisha kwamba hii nyumba ambayo utaishi ndani ulipe kila mwezi, umelipa pesa zako hata kama ni 10,000 nyumba ya one bedroom. Baada ya miaka 10, miaka 15 nyumba itabakia kuwa yako. Hujamiliki nyumba, umemiliki. Namshukuru kwa hilo. La pili, Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa hili. Tumekuwa wengi tukifanya kazi na tukipata ule ambao anapata mshahara wa 100,000 anakata 200,000, shilingi 200 kwa NSSF. Ule ambaye anafanya mshahara 6,000 anakata shilingi 200 kwa NSSF. Lakini kwa sasa umesema angalau mtu akate 420, ule ambaye anapata 7,000 kwenda hadi 18, na ukaongeza 1,740 kwa ule kuanzia mshahara 18,000 kufikia 29. Ni kwa sababu hawa wananchi wote wale kazi wanafanya asifike 30,000. Ningependa kushiriki kwa sababu wakati huyu mtu atakuwa anaenda nyumbani akifikisha miaka 60 atakuwa na akiba kwa akaunti ambayo itafanya anunue hata ni ng'ombe wa maziwa nyumbani. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hata ningekuomba iwapo utakuwa na uwezekano uongeze hii pesa, kwa sababu hawa wananchi wakuwe na pesa ambayo watatumia wakati wanastaafu. Na la mwisho,
Bado hapo hapo hujanijibu.
ningependa kusema hivi, Rais, umesema ya ukweli kuwa lazima tukuwe na affordable health care,